Naam, karibu tena mtazamaji. Shukran sana kwa kuendelea kwa nasi. Ni Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi. Naona jumbe zenu zinamiminika kwa wingi. Tutakuwa tukivuka kwake Beki aweze kuzisoma kwa wingi. Tunakuuliza wewe binafsi, nani unadhani anatosha kuwa gavana wa Nairobi? Onchario Yeyo, asante sana kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu. Tulikuwa tumepiga hatua kidogo, lakini wewe binafsi unadhani mzozo ambao unashuhudiwa sasa hivi katika Azimio unaweza kusuluhishwa vipi? Na kweli utasuluhishwa kabla ya makataa yaliyotolewa kura ya mchujo au mchujo wa vyama kukamilika kesho?
Asante sana na pole sana kwa kuchelewa sababu ya msongamano katika barabara yetu ya Mombasa Road. Jambo la kwanza ni kwamba kuna uwezekano wa huo mzozo kusuluhishwa, na njia ya pekee ambayo inakubalika ni kwenda kwa mchujo, tuende kwa nominations ili wananchi wapate ile fursa ya kupigia ama kumteua yule ambaye wangependa kumuona akiwania ama akibeba bendera ya Azimio katika kinyang'anyiro cha mwezi wa 8. Hiyo ni suluhisho la kwanza ama ya kwanza. Ya pili ni kwamba wale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kufanya kampeni wamekataa, wamesema kwamba hakuna vile mtatuita State House mtuambie kwamba nyinyi mtoke kwa kinyang'anyiro tumpatie mtu fulani. Wamekataa, wamesema tutaki hayo, na ni haki yao kukataa kwa sababu wametumia wakati wao, wametumia pesa zao, na si halali kuwanyang'anya hiyo nafasi kumpatia mtu mmoja. It's not fair. Wawaite wakae, waketi chini waseme vile wanataka. Wakisema, wakikubali kwamba wangependa kumpatia huyu mtu ambaye pengine amependelewa na Rais Uhuru na Raila ni sawa, lakini wakikataa, huyu afungiwe nje sababu haja campaign, he has not been part of the process kwa muda wote. Wale wamebaki ambaye mmoja wao ni Tim Wanyonyi, mwingine ni Agnes Kagure na Richard Ngatia, wakae chini wateue mmoja wao, waseme sasa sisi tumeamua ni mtu fulani yule ambaye ako na kila kitu kwa zile vitu ambazo zinahitajika, tuseme makaratasi ya shule, anatosheleza kila kitu.
Yeah.
La sivyo tutarudi katika suluhisho la kwanza, nomination. Hakuna, ukiangalia katika mwaka wa 2017 kulikuwa na shida ambapo kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anapendelewa sana, tuliambiwa PK PK PK. Hao wote wengine waliokuwa wanataka kuwania kama Sonko waliitwa State House wakaambiwa wacha tokeni katika nini hicho kinyang'anyiro, lakini wananchi walikuwa wanamtaka Sonko. Katika wakati wa mwisho ndio Rais Uhuru alisikiliza, wakakubali kuenda kwa mchujo. PK akashindwa, alipata kura chache sana. Na aliposhindwa alienda mbele katika general election, alipata kura chache, kura 42,000 ukikompea na za Sonko ambazo zilikuwa karibu 1 million. Kwa hivyo tumekuwa na shida kama hiyo, na ningependa wasome kutoka katika historia.
Na daktari, naona pia Michael unataka kuchangia katika swala hili. Tumesikia huenda kuna uwezekano wa lineup kutangazwa kesho kutoka Ikulu ya Nairobi, ambayo mnasema nyinyi vile ambavyo nimewasikiza haitendei haki wale ambao wamekuwa wakijipigia upatu, wamekuwa katika kinyang'anyiro, wamewekeza katika kujipigia debe kwenye kinyang'anyiro hiki. Kwa mfano, endapo orodha itatangazwa kesho, Tim Wanyonyi hayupo, je, hatua itakayofuata ni gani? Na kwa sababu swala hili uliliibua awali na nimesikia Onchari pia ameibua, kwa sababu hawawanii nafasi hizi kama Azimio, wanawakilisha vyama vyao. Je, sheria pia inakubali kwamba wote wajitokeze katika uchaguzi mkuu, wang'ang'anie nafasi, watoane kimundu kumundu? Sheria inaruhusu hilo pia kufanyika. Kisha nisikize Michael.
Asante, nikaribishe kakangu mdogo. Nakubaliana kwa ujumla alivyosema. Tofauti ni kidogo tu kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi hawezi rundikwa pamoja na wanajubilii. Wanajubilii lazima wafanye mambo yao, walete mtu mmoja.
Naam.
ODM iko na mtu mmoja. Ikiwa hawataelewana achie nani, sheria inakubali kwamba waende mpaka kwenye debe, kila mtu kivyake. Hutomlazimisha mwaniaji chini ya sheria, hutomlazimisha. Maana ODM na Jubilee hawakusema vile walivyofanya TNA na URP kwamba sasa sote tumekuwa ni chama kimoja, kwa hivyo tiketi ni ya Jubilee. La, kwa sasa ODM ni ODM chini ya sheria, iko na wabunge wake, na Mheshimiwa Raila mwenyewe amesema kwamba wataweka waniaji katika kila mahali. Kwa hivyo kesho, mashallah, ikiwa itatangazwa bwana kwamba Tim Wanyonyi si mpeperushaji wa Azimio, sisi tutabakia wapeperushaji wa ODM, na sheria inamkubalia, ni haki na kidemokrasia. Iwapo Tim Wanyonyi hatakuwa ndiye mpeperushaji wa bendera ya Azimio, hapo hatumo.
Na jamii ya Waluya hawamo, kwa sababu Wajaluo washapewa urais, Wakikuyu wanapewa naibu rais, Waluya ambao nambari ya pili Nairobi kura wamepewa nini? Maana tuzungumze ukabila mamangu, kila cheo chapewa kabila. Inakuwaje ukifika kwa Waluya kabila lisipewe? Huyu kijana ambaye yualetwa tu, yuabebwa tu, leo kuja hapa, leo nenda Equity, leo kuja hapa, yeye anataka kudandia migongo ya kura za Tim Wanyonyi na wengine ambao wamefanya bidii kabla yake.
Na Kagure asipopewa tiketi ya Jubilee kwa mfano, mtafanya nini kama washauri wake wa kisiasa?
Haliwezekani.
Na unadhani kweli orodha itakayotolewa kesho itatoa mwafaka na mwelekeo, au unadhani nani haswa atatoa suluhu? Kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta sasa hivi ndiye kiongozi wa Azimio. Je, unaridhika na jinsi amelishughulikia swala hili zima katika kutoa mwafaka, katika kuwatangamanisha, katika kutoa mwelekeo wa ni vipi hali itakavyokuwa, ama ni vile ambavyo tumesikia pale wale wamesema ni Sakaja atapita katikati, mtabaki pale mkiangalia?
Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba sisi kama Team Agnes Kagure hatutokubali kamwe kumnyima nafasi mwana Nairobi ambaye ametwita na kutuambia tumemwangalia Madam Agnes Kagure kisa chake kutoka akiwa mjakazi pale, vile ambavyo amefanya kazi. Yani kama kuna mtu ambaye anaweza simulia kisa cha Nairobi, narudia sana, aseme ya kwamba yeye alianza kama mjakazi, anafanya kazi za nyumba, akatoka pale akalelewa katika slums mpaka Nairobi, akakuja akainuliwa na Mwenyezi Mungu hadi pale ambapo amefika. Wana Nairobi wamesema ya kwamba huyo ndiye ambaye wanataka. Hatuwezi kubali kuwanyima wana Nairobi hiyo nafasi, kwa sababu watu wamekaa pahala fulani wakaamua na kwa njia ambayo hawakuwahusisha wana Nairobi. Tunasema vizuri, tunarudia vizuri ya kwamba sisi tangia mwanzo tulijitayarisha ndani ya chama cha Jubilee kwenda katika mchujo. Hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunatarajia sisi. Wakati chama kilisema haya, vipi tutakaa chini tuweze kufanya mazungumzo, tukauliza je, mazungumzo haya yatakuwa kwa misingi ipi ili tuweze kuelewana hakika kweli, kwa sababu ni chama, tukasema ndio tutasikiza. Lakini wakati tunaenda pale tunapata ya kwamba ala, sasa tena tumekuwa tukifanya kazi, tumetumia muda wetu, wa Nairobi wametukubali kwa their millions, alafu sasa kuna kuja mtu mwingine anaambiwa kwamba mchukueni huyu ndiye ambaye atakuwa.
Asipopewa tiketi, kwa hivyo mtatoka katika Jubilee.
Sasa tunasema vizuri, sisi tunasema ya kwamba asipopewa tiketi, sisi tunasisitiza ya kwamba msimamo wetu ni tuende katika mchujo.
Naam.
Sawa sawa, ndani ya chama chetu cha Jubilee. Lakini iwapo Jubilee itapitia njia zingine ambazo hazipo, narudia kwa ufasaha na utendeti hapa ya kwamba sisi hatupo hapo na lazima tutakuwa katika debe ikuje tarehe 9 Agosti mwaka huu.
Naam. Naam, Onchari, wengi wanauliza haswa nini ambacho kiko hii Nairobi?
Hilo ni hakikisho.
Mbona kule kwingine mambo maelewano yanakuisha, masikizano yanakuwepo? Ni nini hiki ambacho kipo Nairobi? Kwani hii nyama ni nyama gani hii ambayo
Shida
na haswa wale ambao wanasema kwamba kuna mwingilio wa serikali ambayo inataka bado kuendelea kutawala jiji la Nairobi. Je, hali ndio hivyo au haya madai hayana msingi wote?
Nairobi ni jiji kubwa la nchi yetu, na ukiangalia mambo ya economy, Nairobi ni kama 40% ya uchumi wa nchi yetu. Kila kitu kiko hapa. Kama ni pesa inakusanywa mingi kabisa ni hapa. Kuna wakati wa Sonko ambapo pesa ilikuwa inakusanywa hadi 1.2 billion per month, ambapo kwa kila siku pengine ingekusanywa kama 8 million, 90 million. Ni pesa nyingi sana. Mambo ya biashara ni mengi pia. Ukiangalia ile budget ambayo inapewa kwa ile pesa ya allocation from the national government ni pesa nyingi sana. So ndio maana kuna vita. Na ukiangalia pia sababu ya hizi interests, kila mtu ako na nini? Ako na nia ya kuwa na kipande cha Nairobi. Shida iliyoko ni kwamba wale wanasiasa wa Azimio sasa, shida yao kubwa kwa siku nyingi zimepita ni kupanga urais. Wamekuwa wakiangalia jinsi ambavyo Raila atashinda urais, mpaka wameshikwa na haya maneno ya nini ya Nairobi. Ndio maana Kenya Kwanza wakajipanga mapema, wakaongea na Margaret Wanjiru, akakubali kuendea Senate, wakapatia nani Sakaja, ambapo pia ni makosa kwa sababu ukiangalia vile ndugu yangu amesema juu ya Nairobi, mambo ni ukabila. Na Sakaja hana constituency, hana ile constituency atasema ni yake. Waluo wamemkataa, Wakikuyu wamemkataa, Wajaluo wamemkataa, Wakisii wamemkataa, kwa hivyo hana constituency. So ni candidate ambaye ni very weak, lakini ukiangalia ule mzozo ambao kwa upande wa Azimio atapita katikati yao. Shida ni kwamba ama Shida ni kwamba ndugu yangu pengine hajaambiwa kwamba hao waniaji wote waliitwa State House. Wakaketishwa chini, akiwemo kinara wa ODM ambaye ni Raila Odinga na kinara wa Azimio ambaye ni Rais Uhuru. Wakawaambia kwamba tungependa nyinyi wengine mkae kando ili Polycarp Igathe afanye nini? Apeperushe bendera ya nini? Ya Azimio. Kwa hivyo haiwezekani kwamba kinara wa ODM Raila Odinga atakubali kuona Tim Wanyonyi akienda kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi akitumia chama cha nini? Cha ODM, kwa sababu wamekubaliana na Uhuru kwamba lazima wakuwe na mtu mmoja. Suluhisho ni kwamba waliambiwa wakae kando, waungane, wasitishe kwamba wangependa kuona mmoja wao ambaye amekuwa akikampaign apatiwe nini? Apatiwe hiyo tikiti na sio yule ambaye alikuwa ametolewa chini ya kitanda. Hiyo ndio suluhisho peke yake. Mimi niko katika upande wa utafiti na tumefanya research surveys kama 6 tangu tukaribie huu uchaguzi ambao tuko nao mwezi wa 8. Na katika kila opinion poll tumepata candidate wa kina huyu jamaa Kagure akiwa mbele. Kwa hivyo uwezi ukatoa
Kwa Jubilee au kwa ODM?
hiyo ni general, hiyo ni jumla, kwa ujumla.
Utafiti upi?
Center for African Progress.
Sisi hatujauona.
Utautafuta. Kwa hivyo
Utafuta upate.
ile survey ya mwisho peke yake ndio tulimuona Polycarp Igathe akiwa na 4%.
Sisi hatujauona sisi.
Kwa hivyo uwezo ukamtoa mtu ambaye ako na 4% ukaruka Tim Wanyonyi ambaye ako karibu kidogo, ukaruka Ngati ambaye ako mbele yake, ukaruka alafu ukampatia nini tikiti.
Naam. Naam, bila shaka mtazamaji, tulikuwa tumetoa nafasi kwa kila mgombea kuleta mwakilishi wake kuja kutueleza upande wake. Kwa hivyo si kwamba wanazungumziwa hapa bila kupewa nafasi ya kusikizwa. Walikuwa na nafasi ya kuleta wawakilishi, lakini hatukuweza kuwapata wawakilishi wao. Na ndio mjadala tunaojadili. Je, Nairobi hatima yake itakuwa ipi? Je, huenda sasa watu watafanya uamuzi ambao watakuja kujuta baadaye? Beki, mtandaoni watu wanasemaje kabla ya kuja kuchukua kauli za mwisho kabla ya kufunga kipindi?
Zubeda, maoni ni mengi mtandaoni. Swali ambalo tulikuwa tumeuliza, je, kwa maoni yako wakazi wa Nairobi wanastahili kumpigia kura kiongozi mwenye sifa gani kwenye uchaguzi mkuu ujao? Mmoja hapa kwenye mtandao wa Twitter anajiita Osodo anasema someone who can deliver, not tribal, captive, corrupt and barbaric, someone who will start looting and grabbing anything in sight. Hatutaki kiongozi kama huyo. Mwingine anasema tunataka kiongozi ambaye ataleta mabadiliko makubwa kupitia na pia ataweza kuinua maisha ya wakaaji na kuunda miundo misingi. Anaitwa Ndungu wa Kamau, na hapo anasema angependa Sakaja Johnson awe gavana. Mwingine anasema mimi niko hapa Dandora na sijawahi muona Tim Wanyonyi. Basi mwingine hapo anasema mwingine ambaye anasema gavana anayefaa ni Tim Wanyonyi, Jubilee na ODM iketi chini wakubaliane. ODM itoe gavana, Jubilee itoe deputy gavana, alafu Wiper itoe speaker wa county. Anaitwa Mwalimu John Wanjala, mkazi wa Westlands. Mwingine anasema chama cha ODM ndicho chama kitakacholeta maendeleo katika kaunti ya Nairobi. Mwingine anasema Wambua kutoka Embakasi. Mimi nasema tunataka kiongozi ambaye ataleta maendeleo zaidi. Mwingine anasema hapa Brooke Mwenda kutoka Nairobi anasema nitampigia Seneta Johnson Sakaja awe gavana kwani ameonyesha ukarimu na kujali wakazi wa Nairobi pale kwenye bunge la Seneti. Mwingine anasema mimi ni Martin Mwamalwa kutoka Kaloleni, Kilifi County. Nasema Sakaja tosha, he's a polite man. Mwingine anasema ni Robert Wetiata kutoka Pipeline, Sakaja tosha. Kuna mmoja amesema hapa hivi ujumbe, kunradhi, kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza kwenye mtandao wa Twitter ni chama kipi unadhani chama kipi kitaleta mabadiliko Nairobi iwapo mwaniaji wa ugavana kutoka chama hicho atachaguliwa? 7% wamesema Jubilee, 36% wamesema ODM na 57% wamesema UDA. Unadhani chama kipi kitaleta mabadiliko Nairobi iwapo mwaniaji wa ugavana kutoka chama hicho atachaguliwa? Na basi 57% wamesema UDA. Zubeda.
Beki, kwa kauli za kufunga, kwa sababu naona tuna kama dakika 2-3 kabla tumalize. Daktari, niliona ulitaka kuwazia na kuchangia katika swala hili. 56% sasa wanasema ni UDA, takriban kura 1428. ODM wamepata 37%, Jubilee wamepata 7% peke yake. Ni kura sio ya Nairobi.
Ya nchi nzima. Tunawauliza ni chama kipi ambacho kina uwezekano wa kubadilisha maisha ya wananchi. Unakubaliana na kauli ya mwananchi?
Siwezi nikapinga mamangu, maana vigezo anavyotumia sivielewi.
Naam.
Pia ijulikane kwamba serikali ya Uhuru imevuruga mambo mengi. Wamekuja wakavurugana wenyewe, wengine wakaenda UDA, wengine wabaki. Kwa hivyo kuna vita vikubwa ambavyo vimekuwa baina ya UDA na Jubilee. Kwa hivyo wananchi wamechanganyikiwa. William Ruto, Mgala muue mpe haki yake, amekuwa ni mwenye bidii, amefanya kazi, mzungumzaji mzuri. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba UDA kwa kweli iko mbele, siwezi nikapingana. Ambalo nitamalizia, Waluo wako na msemo fulani kwamba zamani kulikuwa na chui aliyekuwa anawinda mtoni. Kila mara wakati alipomkaba mnyama alikuwa anamkaba mguu. Huyo mnyama anapiga mateke, yatoroka. Yampiga mateke, yatoroka. Chui njaa ya mua. Mzee mmoja akaenda kule mtoni akamwambia, hey, wewe chui usio mjinga, usio ukishika mguu, wewe ukishika koo. Tangia siku hiyo chui hashiki mnyama mpaka amepata koo.
Naam.
Hawa watu wa Mulembe ambao daima kadharauliwa, wakaambiwa kwamba ni watchmen na cooks, na ndio maana keki ya taifa inapogawa wao ni punda tu, wengine wapandie juu wapate kura.
Naam.
Wakati huu watakuwa kama ile chui aliyo katika msemo wa Luhya.
Naam.
Iwapo Tim Wanyonyi hatopewa kura na kura ya Waluhya isipewe mtu, si Nairobi, si mkoa wa Magharibi.
Unachocha sasa, sasa huo ndio uchochezi sasa.
Naam. Maana mimi
Utafanya tutakamatwa hapa na NCIC.
nawakilisha Tim Wanyonyi.
Haya, hebu tusikize Michael kwa sababu muda umekwisha kabisa, nadhani utakuwa na sekunde kama 30 hivi.
Mambo matatu peke yake Zubeida.
Matatu ni mengi, moja tu.
Matatu, tatosha kaita sekunde. Niseme hivi, kwanza chama cha Jubilee tunataka kura ya mchujo. Pili, na niseme vizuri sana ya kwamba ninapowatizama wote ambao wanatafuta kura ya ugavana wa Nairobi, wote ni wanasiasa isipokuwa mmoja ambaye ni mama na ni kiongozi ambaye ametokea kuongoza. Niwaambie wana Nairobi, unanisikiza upo hapo nyumbani, elewa ya kwamba anayeelewa shina ya tatizo lolote ndani ya jamii ni mama.
Naam.
Mpe mama na kamwe hautokuwa na wakati wa kuregret.
Na 70% peke yake ndio wana imani na Jubilee. Onchari, katika kauli ya kufunga, unadhani
Haina shida. Hiyo ni 1000 peke yake. Zoo, hebu nafanya Nairobi pekee iko na watu milioni 1 jameni, watu 1000. Hicho ni kiwango kipi kidogo sana.
Aya, Onchari, wewe binafsi
Research atakwambia hivyo ni haki.
katika kauli yako ya kufunga katika kinyang'anyiro hiki, wewe unadhani kweli wapiga kura wa Nairobi watapewa fursa ya kutoa uamuzi wao, uamuzi wa busara katika kinyang'anyiro hiki, au watawekewa kiongozi na hawa waliotajwa hapa mabonyenye ambao wanalazimishia mwananchi kiongozi?
Kuna uwezekano kwamba kulingana na vile mambo yanaendelea watalazimishiwa na hiyo itakuwa haki. Wakimlazimishia mtu, I mean, wana Nairobi, kuna uwezekano kwamba UDA itatoa the next governor ambaye atakuwa Sakaja. Na jambo lingine ni kwamba kulingana na hayo maoni ya Wakenya, ni ukweli kwamba UDA kwa sasa iko na umaarufu zaidi ukilinganisha na vyama vingine vyote. Kwa hivyo ni warning sign to the president and the former prime minister. Wako na kibarua kigumu sana.
Naam. Asante sana. Ni Onchari Oyeyo, mtaalamu wa masuala ya siasa, uchumi, uongozi. Asante sana kwa muda wako. Vile vile tumekuwa naye Michael Mungai ambaye ni mwakilishi mshauri wa kisiasa wa Kagure. Tunakutakia kila laheri. Na vile vile tumekuwa naye Daktari Alutalala Mukhwana, leo amewaka moto sana, ambaye ni wakili wa timu Wanyonyi. Nikikamoto nitakuja kwako.
Na wapo wanawake nafasi pia kutoa maoni.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Namwona Fred Indimuli yuko tayari na taarifa za KTN Prime. Naomba nimpishe. Asante sana kwa kutuazima macho na masikio tangu tulipoanza na kwa kuchangia katika kufaulisha matangazo haya. Nimekuwa kwa Zubeida Koome na mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure. Tunasema asante sana. Tazama marudio ya kipindi hiki siku ya Jumamosi mwendo wa saa 3 asubuhi. Na kutakia usiku mwema na utazamaji mwema. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Kwa heri.